Na hapa tumetembelewa na wageni kutokea Wheelchair Basketball, Maria Chaula pamoja na Amina Saidi ambao wako hapa katika studio zetu, wametutembelea kwa siku ya leo. Ugeni mzuri kabisa. Habari za wakati huu jamani?
Salama.
Mko salama?
Salama kabisa.
Eh.
Nafikiri mara ya kwanza viwanjani eh?
Eh.
Karibuni sana.
Asante.
Mjisikie kuwa na amani katika nyumba ya michezo.
Asante.
Nakwenda kuzungumza kuelekea siku ya watu wenye ulemavu duniani Desemba 3. Kuna maswali mengi sana ama kuna kile ambacho wamekuja nacho watakuja kutuambia kuhusiana na jambo kubwa ambalo wameliandaa. Ni jambo gani hilo pengine watazamaji wetu wangependa kufahamu? Kwa Maria Chaula au Amina, mmoja aweze kutufahamisha kuhusiana na jambo hilo.
Sawa, asante. Sisi kama Tanzania Wheelchair Basketball, ambapo siku ya tarehe 3 ni maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu duniani. Na katika kipindi hiki tumeona kwa mwaka huu tuje na sio tournament labda, lakini kwa sababu mara nyingi huwa tunafanya mazoezi na kwa sababu tarehe 3 ni siku yetu watu wenye ulemavu, kwa hiyo tukaona tarehe 2 kabla hiyo siku yenyewe tuwe na mchezo wa kama wa hisani, lakini kama siku ya kuadhimisha hiyo siku yetu. Kwa hiyo huo mchezo wetu utafanyika viwanja vya JMK Park kuanzia saa 10 mpaka saa 2 tukiwa na marafiki zetu ambao watakuja kutusapoti, na tunawakaribisha Watanzania wote ambao watapata nafasi waje kuangalia, wajifunze vitu vingi kuhusu basketball, wheelchair, hasa kwa sababu kuna watu wengine anataka kujua mtu anachezaje, je, ina tofauti gani na watu ambao hawana ulemavu.
Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje wajifunze, waje waone na vile vile waelimike na waburudike.
Na kutakuwa na ushiriki wa timu ngapi?
Tutakuwa na timu mbili. Kutakuwa na timu wa IRSO na Dar es Salaam Wheelchair Basketball.
Aha.
Ndio. Kwa hiyo IRSO ni taasisi ambao wao ni marafiki zetu, huwa tunafanya nao mara kwa mara event, na wameanza mwaka huu.
Okay.
Kwa hiyo ni kama wadau wapya, kwa hiyo walitamani kuja, waliona wakasema tunatamani kusapoti, tuone tutafika wapi. Kwa hiyo tutakuwa nao, maanake tutakuwa na timu mbili, IRSO na Dar es Salaam Wheelchair Basketball.
Okay. Na mazoezi huwa mnafanyia pale?
Tunafanyia pale Jakaya.
Mnafanyia?
Jakaya.
Jakaya pale. Aha. Okay, kwa hiyo na ndio tusema mwamko uko mkubwa sana kwa wachezaji wa mchezo.
Yeah, mwamko ni mkubwa sana kwa sababu tunafanya mazoezi karibia kila siku za wiki, yani kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Yeah, kwa hiyo mwamko ni mkubwa, tunasubiri tu siku ikifika tuoneshe watu kitu ambacho tuko nacho.
Na pengine Watanzania wangependa kufahamu kwa kile ambacho mmekuwa mkikifanyia kazi ikiwa ni pamoja na mazoezi, lakini wanasema siku zote ukiwa unafanya pia mazoezi katika mchezo husika, watu wangependa kufahamu hatua gani ukilinganisha na sehemu nyingine. Labda Amina ungeweza kutufahamisha unapofanya mazoezi kuna ile kupiga hatua moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mchezo huu wa wheelchair basketball umepiga hatua kiasi gani mpaka hivi sasa?
Kwa sababu sijaanza muda mrefu sana. Ila kuna hatua kidogo ndo nimezipata.
Okay. Bado ni mgeni katika mchezo huu.
Sio ile sana.
Una muda mrefu sana. Lakini ukikompea na wale ambao wazoefu ambao umewakuta, unaona kabisa dalili ya kupiga hatua moja kwenda sehemu nyingine.
Ipo. Ipo hatua ya kwenda sehemu nyingine.
Kama zipi?
Yaani kama nilikuwa mfano huwezi kutumia ile wheelchair, unakuwa tayari nayo unajifunza, unakuwa kujua kwenye kurusha juu pia unakuwa uwezi, wale wanakufundisha unakuwa unaweza kurusha.
Okay. Na mwalimu yupo ambaye ana training vizuri kuona kwamba leo umepata hiki, kesho utapata hiki pia.
Kulikuwepo muda kidogo tulikuwa tunaye mwalimu. Kwa sasa hivi mwalimu ame.
Okay. Kwa hiyo wazoefu wanajitahidi kuwapa zile ambavyo wao wanavyo. Labda kuna changamoto gani ambazo za kufanyia kazi ambazo mnazipitia?
Ya, changamoto ni nyingi sana. Yaani tukizungumzia upande wa changamoto kwenye upande wa wheelchair basketball, ni changamoto ni nyingi kuliko mafanikio tuliyoyapata.
Yes, eh?
Ndio.
Kwa sababu kama unavyofahamu watu wengi wenye ulemavu vipato vyao ni vya chini. Na kama unavyofahamu pia uwanja tunaofanyia sisi mazoezi upo karibu na mjini. Kwa manake watu wengi wanatoka pembezoni mwa mji kwenda kufanya mazoezi mjini. Kwa manake hiyo inagharimu nauli ya kwenda na kurudi, ndio.
Ile nauli kutoka kuja
Na kitu kingine, wakati mwingine unaweza kukuta tuko uwanjani lakini hakuna daktari, hakuna maji. Kwa changamoto hizo zinarudisha nyuma michezo yetu kwa sababu tunakosa ile support ya sio lazima iwe serikali, hata mtu mmoja mmoja ya wadau, ndio wadau hatuna.
Wadau wale ambao
Kwa hata kama hapa tunasema tunasafiri, kwa mfano mwezi wa 7 tulikuwa na mashindano ya kitaifa, lakini sisi tulialikwa tu kama wageni waalikwa tu wengine. Kwa hiyo ilibidi kujigharamia kwenda Dodoma. Kwa kutoka hapo uende Dodoma, ukifika Dodoma ulilipie hela ya kulala, uende uwanjani ujilipie hela ya kula, hela ya kurudi. Kwa sasa unaona kwamba mtu mwingine anakata tamaa kwa sababu anajua hata nikienda naweza nikaumia. Na kama unavyofahamu watu wengi wenye ulemavu biashara zao ni ndogo ndogo. Kwa hiyo manake anavyoondoka anaacha biashara yake. Kwa hiyo kama ana familia manake hata huku nyumbani hana kitu cha kuachia. Kwa hiyo manake kama anaenda manake familia inasimama. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kwenda au kuungana na sisi kwa sababu mtu anafikiria nikisema niende sasa hivi familia yangu naiachaje?
Inasimama.
Kwa hiyo watu wengi wameacha mazoezi, watu wengi wameshindwa kuendelea, wameona kama vile wheelchair basketball haiwezi kuwalipa tena, kwa sababu hata mashindano mwaka huu ilikuwa ifanyike Tanzania, lakini tumeshindwa kuhost kwa sababu hakuna support.
Okay. Yeah. Hivi kwenye mchezo wa wheelchair basketball kuna uongozi wa mchezo huu, viongozi wanawapa tumaini gani?
Ndio
Kama viongozi wapo na hizi changamoto ambazo mnapitia wanazifahamu kwa kiasi gani?
wanazifahamu, lakini sasa nadhani ni muda bado haujafika, lakini tunajaribu sana kupambana, tuone tunaweza tukapata labda support kutoka serikalini. Viongozi wetu wanatutia moyo, of course, ipo siku kila kitu kitakuwa sawa. Kwa mfano kama hiyo nilikuwa nazungumzia hiyo safari ya Dodoma, tulipeleka kwenye taasisi mbalimbali kuomba fund, lakini mwisho wa siku ilishindikana. Nadhani unajua, sisemi kwa ubaya, labda kila mtu ana kipaumbele chake. Kwa mfano kipaumbele kinachowekwa kwenye mpira wa miguu sio sawa na kwenye wheelchair basketball. Hata basket tu kwa kawaida, basketball ya kawaida hamna kipaumbele hicho. Kwa wadau, mtu anasema hapa nikisema ninaenda kusupport basketball labda wheelchair, mimi napata nini?
Ndio.
Kwa anajua nikisema naenda kusupport labda kwenye mpira wa miguu, mimi kuna nitajitangaza.
Kwamba anategemea kuna kitu ambacho atapata.
Ndio. Kwa hiyo ndio changamoto iliyopo kwamba mvuto bado ule haupo katika hii michezo miwili, uwiano hauko sawa. Ndio.
Okay. Amina, umesema huna muda mrefu sana tuko umejiunga na wheelchair basketball. Labda pengine hata huko ulipotoka kabla ya kujiunga huku ulikuwa unauona mwamko upo kiasi gani, kiasi ambacho umepelekea hata wewe kuja huku?
Nilikuwa nauona mwamko upo vizuri, ndio maana ikabidi kidogo nione niingie nione kama na mimi nitakuwa kidogo nitatoka nitakuwa tu naweza kucheza cheza michezo nini. Ndo nikajaribu kuingia. Kwa hiyo nikaingia nikaona kidogo inanitoa.
Kwa hiyo changamoto kwa upande wako
Changamoto yangu mimi kwamba unavotoka nyumbani kuenda kwenye mazoezi, ndio pale unaweza siku ukaamka unayo nauli ya kuendea, au siku unaamka hauna, kwa hiyo inabidi ufanyaje, ubaki nyumbani, hauwezi kwenda tena mazoezini.
mazoezi. Ubaki nyumbani. Mfano kama wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Tabata.
Tabata. Kwa hiyo inakulazimu kutoka Tabata kwenda Kidongo Chekundu pale JK Park. Jioni kwenye mazoezi na kurudi. Ambayo ni mazoezi kila siku mnafanya pale.
Kasoro Jumamosi na Jumapili. Yaani tunaanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Jumamosi na Jumapili tunapumzika.
Okay. Ese. Maria Chaula, na wewe kutoka nyumbani mpaka kiwanjani Kimara Suka.
Mimi nakaa Kimara Suka. Kwa manake natoka kila siku jioni na unafahamu mwendo kasi jioni changamoto yake. Kwa hivyo changamoto kubwa ndio hiyo, usafiri unakuwa ni shida. Sasa afadhali kwa sisi tunaokaa upande wa huku kidogo mwendo kasi inasaidia, lakini sasa ukikuta watu wanaokaa kanda labda ya Mbagala, si Kisemvule au Gongo la Mboto, Watu ni wengi, alafu sasa hali ya usiku mtu hata kusema kwamba huyu ana mahitaji maalum anaweza akakuzingatia inakuwa ni vigumu.
Chanika huko.
Kwa mtu mwingine anaona ile kwamba ile kusukumwa sukumwa, kukimbilia magari hawezi, anaona basi wiki hii sitaenda.
Inakuwa ngumu. Na kwa mwamko ambao mnaofanya, kwanza niwapongeze, mna moyo mkubwa sana katika michezo.
Asante.
Kutoka sehemu moja kama ulivyosema Amini, Tabata na Kimara kwenda kufanya mazoezi peke yake ni inaonyesha jinsi gani ambavyo mchezo mnaupenda na mnasimamia zile ndoto zenu katika huo mchezo wa wheelchair basketball. Na huwa mnakuwa wangapi wachezaji wa wheelchair basketball mnapokuwa pale mnafanya mazoezi?
Yaani maximum tunakuwa tuwe 12.
Mnakuwa 12.
Lakini kiwanjani mnakuwa 10. Kwenye kucheza.
Kuna wale ambao wanakuja tu kuwatazama na wao pengine wavutio na wao waingie katika huo mchezo wenzenu, huwa wanakuja?
Wanatokea wapo wanakuja kutoa kuangalia.
Okay. Sawa, sasa mimi nitoe nafasi pengine ya mwisho kwa Amina kuzungumza na wadau ambao wanawasikia hivi sasa hapa viwanjani kuhusiana na mchezo wenu na nyinyi wenyewe, labda pengine mchezo wenu mnapenda ufike wapi na nini ambacho mnahitaji kwa wadau ambao wanawatazama hivi sasa.
Yaani si tunaomba mchezo wetu ufike mbali. Alafu pengine na tunaomba na wadau wanaotusikia na watu wanaotuona watusaidie, ambapo kwa hizo changamoto zetu tunazozipitia.
Okay. Na kwako Maria?
Mimi kwanza natamani watu wenye ulemavu wenyewe kwanza wawe na moyo, kwa sababu mtu mwenye ulemavu anaweza akaona kwamba yeye ni mtu wa pembeni. Of course kama mimi pia sijaanza muda mrefu sana, lakini ile hali ya kukaa nyumbani niona sasa naona sina kitu cha kufanya, nifanye mazoezi. Of course mazoezi nimefanya, naona niko sawa. Kwa hiyo nawashauri hata watu wenye ulemavu pia wajitokeze.
Ndio.
Changamoto zipo, tunakutana nazo na tunakabiliana nazo, lakini tukiwa wengi tukatoa sauti zetu au tukapaza tukapambana, tuna imani wakati mwingine tunaweza tukafanya hicho kitu.
Okay.
Lakini kitu cha pili ni upande wa Baraza la Michezo. Baraza la Michezo kama kuna namna yoyote wanaweza kutusaidia, hasa zinapokuwa zimekuja kalenda za kimataifa. Kwa mfano mwaka unaanza, michezo inaandaliwa, labda kuna kushiriki, labda kama mwaka huu kuna Paralympic, tulishindwa kushiriki kabisa. Kulikuwa kuna michezo ya Zone 5 tumeshindwa kushiriki kabisa. Kulikuwa kuna michezo ya 3 on 3 tumeshindwa kushiriki kwa sababu kwanza hakuna budget. Mnapanga, mnafanya mazoezi, kalenda mnaambiwa mnaweza mkaenda kucheza mwezi wa 8, mwezi wa 6 ukifika mkiulizia mnaambiwa hakuna budget. Kwa Baraza la Michezo kama wanaweza kuwasiliana na watu wa Wizara ya Michezo watutengee budget pia na sisi ili tuweze kushiriki michezo ya kimataifa, kwa sababu mara ya mwisho ilifanyika mwaka jana na host alikuwa ni Tanzania, ilifanyika hapa, lakini mwaka huu ilishindwa kufanyika kwa sababu hata Tanzania walishindwa kukubali kuhosti kutokana na budget hakuna, na wakisema wapeleke nchi nyingine pia wanaogopa kuhosti kwa sababu ya gharama, na watu kutoka Tanzania kwenda kule itakuwa ni vigumu, hakuna gharama ya kuwasafirisha.
Kana na budget ni gharama
Kitu kingine cha mwisho ni wadau kama labda Azam Media. Tunatamani mchezo huu sio wote wanaweza kufika pale JMK Park kuangalia, lakini natamani kama tukiwa na wakati tunasema baba tunaandaa mashindano, tukiwaalika msisite kuja kutusapoti ili muwaonyeshe Watanzania tunafanya kitu gani. Mtu mwingine anaweza akavutiwa kwa namna moja ama namna nyingine.
ama nyingine. Okay.
Ndio, ndio.
Basi mimi niwapongeze kwa moyo wenu huo kwa mara nyingine, na tunawatia moyo kwamba msikate tamaa. Iko siku mtafika pale ambako mmeweka malengo yenu.
Amina.
Na niwakaribishe tena viwanjani kwa siku nyingine.
Asante.
Asante.
Naam, tulikuwa tunazungumza hapa na Maria Chaula pamoja na Amina Saidi kutoka Wheelchair Basketball, na hakika umewasikia kile ambacho wamekizungumza, na kama mdau wa michezo kile ambacho wamekizungumza basi ni kuwashika mkono waweze kutimiza na wao ndoto zao katika mchezo huu wa wheelchair basketball. Mimi ni Ulama Idsan, bado tuko hapa katika kipindi bora kabisa cha Viwanjani kwa siku ya leo. Twende tukapumzike.